أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Katika darsa yetu ya leo ambayo itakuwa ni darasa ya 4 katika mlolongo wa darasa tulizoziita Wajue Mashia. Wajue Mashia. Mashia ni akina nani? Taban, unwani hii ni muhimu katika zama hizi na katika kipindi hiki kuifanyia kazi. Ni muhimu kuizungumza Wajue Mashia, kwa sababu miongoni mwa watu wasiojulikana au wanaojulikana vibaya ni watu wanaoitwa Mashia. Baadhi ya watu wanawajua Mashia kwamba ni watu si Waislamu na wala hawana mahusiano kabisa na dini ya Uislamu. Kwa hivyo darasa hii ni muhimu, na moja ya umuhimu wake ni kuwaeleza watu watambue ya kwamba Mashia ni Waislamu kama Waislamu wengine. Kwa hiyo mwenye shubha, mwenye shaka juu ya Uislamu wa Mashia atambue ya kwamba Mashia ni Waislamu. Darasa hii bado ni muhimu ya wajue Mashia, kwa sababu wako watu waliokuwa wanadhania ya kwamba watu wanaoitwa Mashia ni watu wa jamii ya Kiasia. Yaani kuna watu wa Asia wanaoishi mwambao wa pwani ya Afrika ya Mashariki au Tanzania. Watu hawa ni kutoka bara la Asia, waliingia katika miji hii ya Waswahili wakakaa peke yao kwenye misikiti yao na ibada zao. Wanaonekana siku za Muharram wakitoka na nguo nyeusi, Wanajulikana mashia. Kwa hiyo kikao hiki na darasa hii ni muhimu ya wajue mashia, kutaka kuwaeleza watu wenye shubha hiyo na watu wenye maradhi hayo na watu wenye shaka hiyo kwamba la, mashia si watu wa Asia. Mashia ni Waislamu kama walivyokuwa Waislamu wengine wa kawaida. Kama mnavyowaona watu wanaoitwa Ahlu Sunna au Masuni ni Waislamu, ndivyo mashia na wao ni Waislamu. Darasa hii ni muhimu. Wako baadhi ya watu wakijua ya kwamba mashia ni viumbe vya maajabu maajabu. Hizi ni fikra zipo, mashia kadha, mashia kadha. Kwa hiyo darasa ya wajue mashia ni muhimu, hususan kipindi hiki ambacho dunia inahitajia umoja wa Waislamu. Watambue ya kwamba hao watu wanaoitwa mashia ni Waislamu, wanatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Watambue hilo, watambue ya kwamba hao watu wanaoitwa mashia ni watu wanaswali swala tano, wanaswali ya dhuhuri, wanaswali alasiri, wanaswali magharibi, wanaswali isha, wanaswali na swala ya asubuhi. Hao watu wanaoitwa mashia wanafunga mwezi wa Ramadhan. Hao watu wanaoitwa mashia wanahiji Maka. Hao watu wanaoitwa mashia wanatoa zaka. Qibla chao ni qibla kile kile cha Waislamu, Al-Kaaba takatifu iliyoko Maka ndiyo qibla chao. Qur'ani wanayoiamini ni hii hii iliyopo tuliyokuwa nayo, inayoanza Suratul Fatiha na kuishilia Qul a'udhu birabbin nas. Kwa hiyo darasa ya wajue mashia ni darasa muhimu, kwamba hao ndiyo mashia, ni Waislamu wenzenu, wanaitakidi vile vile mnavyoitakidi nyinyi. Huu ni utangulizi ambao ni muhimu kwa yule mtu ambaye atauliza, kwa nini leo shekhe, karne hii na muda huu bado tuko kwenye darasa za wajue mashia? Baada ya kumaliza mukaddima huu wa nambari 1, napenda nitangulize mukaddima nambari 2. Maudhui yetu ni kuhusiana na aya ya udhu au kuhusiana na udhu. Waislamu wamekubaliana ya kwamba unapotaka kuswali lazima uchukue udhu, lakini wamekhtalifiana, je, udhu huo unachukuliwa vipi? Katika sehemu walizokhtalifiana ni kuhusiana na miguu. Je, miguu katika udhu inaoshwa au miguu inapakwa katika udhu? Tukasema katika vikao vilivyopita ya kwamba miguu inapakwa katika udhu. Hivyo ndivyo inavyosema Qur'ani tukufu. Hivyo ndivyo inavyosema Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, enyi mlioamini, idha qumtum ila sala, pindi mnapotaka kusimamisha sala, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, Wa aidiakum, na mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili. Wamsahu biruusikum, na pakeni maji vichwa vyenu. Wa arjulakum, na miguu yenu, ila alka'bain, mpaka kwenye nguyu mbili. Tukasema ya kwamba hii aya ukiiangalia inasema hivi: wamsahu biruusikum, pakeni maji vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu. Kwa hivyo aya haina hata theluthi moja ya kuosha mguu. Aya iko wazi kwenye kupaka mguu. Wamsahu biruusikum wa arjulakum, pakeni vichwa vyenu na miguu yenu. Kwa hivyo aya iko wazi, uwazi ambao hauna shaka ya kwamba miguu inapakwa katika udhu na wala haioshwi. Hilo la kwanza. La pili, tukazungumza katika vikao vilivyopita ya kwamba kama kuna hadithi zinazosema mguu unaoshwa katika udhu, hadithi hizo zimefutwa, hadithi hizo ni mansukh. Kwa nini zimansukh? Zimenasikhiwa ni nani? Zimefutwa ni nani? Zimefutwa ni aya ya Quran, aya inayosema faghasilu wujuhakum, osheni nyuso zenu na pakeni vichwa vyenu na miguu yenu. Aya hii imefuta hadithi zinazosema ya kwamba miguu inaoshwa. Kwa nini? Kwa sababu aya hii ya 6 ipo katika Suratul Maida, na Suratul Maida ndiyo sura ya mwisho iliyomshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo hakuna aya iliyokuja kuifuta aya ya Maida inayosema kwamba mguu unapakwa. Hakuna. Ili la pili. La tatu ni riwayat za Ahlul Bait alayhimussalam. Ahlul Bait alayhimussalam akiwemo Al-Imamu Al-Baqir, Al-Imamu Sadiq na wengineo. Hao wanasemaje? Hao wanasema miguu inapakwa katika udhu na wala miguu haikoshwi. Na hakuna shaka ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ale ametuachia vizito viwili. Kizito cha kwanza ni Quran na kizito cha pili ni Ahlul Baiti, tuwafuate. Qurani inasema mguu unapakwa, Ahlul Baiti tulioachiwa ni Mtume nao wanasema vile vile mguu unafanywaje? Mguu unapakwa. Kwa hivyo hakukubaki shaka yoyote ya kwamba mguu katika udhu unapakwa. Aya ni muhkama, haina shaka, haina mushkeli wowote na iko wazi. Lakini tukagusia vile vile mwanzo wa ikhtilafu umetokea wapi? Kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
اللهم صل على محمد.
alikuwa akipaka mguu na masahaba wake walikuwa wakimuona akipaka mguu, Masala ya kuosha mguu yameanzia wapi na lini? Tukalithibitisha hilo kwenye vikao vilivyopita ya kwamba masala ya kuosha mguu hayakuwepo wakati wa Mtume Muhammad mwenyewe yuko hai, ilikuwa kilichopo ni kuupaka mguu katika udhu. Na hatukuyaona vile vile kipindi cha khalifa wa kwanza wala kipindi cha khalifa wa pili. Tunaliona hili jambo limekuwa kwa nguvu kipindi cha khalifa wa tatu. Kwa hiyo kipindi cha khalifa wa tatu ndiyo mwanzo ilipoanza habari ya mguu kuoshwa katika udhu na wala sio kupakwa. Na tumesema vile vile kwamba chanzo au vyanzo vya ikhtilafu ni nini? Masdarul ikhtilaf. Tukasema ya kwamba chanzo cha ikhtilaf ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni ikhtilafu alqiraa. Huenda masala ya kuosha mguu chanzo chake ni kutofautiana kwenye qiraa, kwenye usomaji wa hii aya, kwa maana ya kwamba kuna viraa viwili hapa. Qiraa cha wamsahu biruusikum wa arjulikum, pakeni vichwa vyenu, wa arjuli, yani kwa maana kusoma arjuli kwa kisra au kwa jari. Kwa hiyo tukisoma arjuli maana yake ni kupaka moja kwa moja. Ama tukisoma wa arjulakum, wamsahu biruusikum wa arjulakum, tukisoma arjula kwa maana ya nasbu au ya fataha, maana yake mguu unafanywaje? Mguu unaoshwa. Kwa hiyo huenda hii ni moja ya sababu ya ikhtilafu, lakini vile vile hii tumeiangusha, tumesema vyovyote utakavyosoma mguu unapakwa. Sababu ya pili tukasema ni atamassuku biriwayati lghasli almansukha, ni kuzichukua, ni kukamatana na riwaya za kuosha ambazo riwaya hizi ni mansukha, zimeondolewa kama tulivyosema. Hadithi zinazozungumza ya kwamba mguu unaoshwa hizi zimefutwa. Zimefutwa ni nini? Zimefutwa ni aya ya Qur'an, aya ambayo imeshuka mwisho kabisa, imekuja kusema kwamba mguu unapakwa. Na vile vile riwaya za Mtume anazoishiria na masahaba wake kwamba mguu unapakwa katika udhu na wala hauoshwi. Kwa hivyo sababu ya pili ya ikhtilaf ni kufuata zile riwaya za kuosha ambazo vile vile tumeziangusha. Lakini ya tatu tumesema ni ishaatul ghasli min qibali sulta, ni kutangaa kuosha mguu kwa kupitia sulta, kwa kupitia watawala. Watawala wa Bani Umayya hususan, akiwemo Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, alikuwa akiwaambia watu waoshe miguu, akiwaambia watu waoshe miguu kwa sababu miguu inaingia vumbi, inaingia uchafu, kwa nyinyi osheni. Na tukataja mpaka maneno ya Anas. Anas anasema Hajjaj anawaambia watu waoshe mguu wakati Mungu anasema mguu pako katika udhu. Anas akawa anasema Mungu amesema kweli na Hajjaj amesema uongo. Kwa hiyo hizi ni sababu tatu. Darasa yetu ya leo ya nne itazungumza kuhusiana na hii ikhtilafu ya kwanza, kwamba je, ni kweli tukiisoma Qur'ani kwa nasbu au kwa fataha, tukisoma wamsahu biruusikum wa arjulakum ina maana ya kuosha? Sasa darsa yetu ya leo tutazungumza kwamba ma huwa al-amilu fi qawlihi wa arjulakum. Hili neno arjulakum ni nani mwenzake? Hili neno wa arjulakum aliyeliathiri likawa arjula lisiwe arjuli ni nani? Sasa aliyeliathiri akiwa ni waghasilu, itabidi mguu uoshwe. Aliyeliathiri ikiwa ni neno wamsahu, itabidi mguu upakwe. Sasa tuangalie ni nani bosi wake hili neno arjula. Na aya ya udhu peke yake iko wazi mno, inakata ubishi, inakata mzozo kwa yoyote ambaye atataka avutane kuhusu jambo la udhu. Na lazima hii aya iwe wazi. Kwa nini? Kwa sababu aya inazungumzia jambo la udhu na hakuna swala. Sawa sawa, eh? Na hakuna swala kama hakuna nini? Kama hakuna udhu. Kwa hiyo lazima hii aya iwe wazi. Yaani haiwezekani Mungu alete maneno ya utata, mtume naye awaache watu kwenye utata muda usiopungua miaka 23, iwe aya haijulikani maana yake na vitendo vya mtume havijulikani alivyovifanya. Kwa hivyo aya lazima iwe wazi. Angalia hii aya ilivyokuwa, ina seksheni tatu. Seksheni ya kwanza inasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila sala. Hii ni section ya kwanza. Enyi mlioamini mnapotaka kuswali. Sawa sawa, eh? Hii section ya kwanza. Enyi Waislamu mkitaka kuswali, koma. Section ya pili, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili, koma. Maana amefanya japo yamekwisha. Inakuja section ya tatu, wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini, pakeni vichwa vyenu na miguu yenu mpaka kwenye nguyu mbili, koma. Maneno yamekwisha. Kwa hiyo tuna vituo vitatu kwenye hii aya. Kituo cha kwanza, enyi Waislamu mkitaka kuswali, koma. Kituo cha pili, osheni nyuso zenu na mikono yenu, koma. Kituo cha tatu, pakeni vichwa vyenu na miguu yenu, koma. Kwa hivyo utaona hapa sentesi ya kwanza, sentesi ya pili, sentesi ya tatu, hizi ziko katika kuibainisha au kumbainisha ni nani amil, ni nani aliyemfanya arjula awe na fataha. Ukisoma hii sentesi. Kwa hivyo tukisema ya kwamba aliyemuathiri arjula ni sentesi ya kwanza, yani faghasilu, tukisema ni sentesi ya kwanza, basi itabidi neno arjula Liwe na fataha na iwe maana yake ni kuosha. Lakini ukiangalia sasa, baada ya kumaliza sentesi ya kwanza na kumaliza sentesi ya pili na kuanza sentesi ya tatu, bado ni ngumu kusema ya kwamba sentesi ya pili neno faghasilu lililopo katika sentesi ya pili ndilo lililoathiri neno arjula, likafanya liwe na nasbu, likafanya liwe na fataha, na ikasababisha sasa mguu uoshwe badala ya kupakwa. Ni ngumu. Kwa ibara nyingine tuseme hili neno arjulakum lazima liwe limeunganishwa kwenye sentesi yake ile ile ya kwanza, kwenye sentesi ile ile yake ya tatu, na iwe limeunganishwa na limeungana na neno ruusi. Ndivyo lugha ya Kiarabu inavyotaka. Kwa mfano, lau mtu angesema kwa lugha ya Kiarabu uhibbu zaidan wa amra, uhibbu zaidan wa amra. Angalia neno Zaid na neno Amri. Neno Zaidan lina fataha, limenasibishwa, na neno Amran limenasibishwa. Hili neno Amran limeunganishwa na neno Zaidan, na ndiyo maana limekuwa limenasibishwa. Uhibbu Zaidan wa Amran. Haya, angalia, uhibbu Zaidan wa Amran, hiyo ni sentesi ya kwanza. Sentesi ya pili, wa marartu bi Khalidin wa Bakrin, wa marartu bi Khalidin wa Bakrin. Hili neno Bakri hili, pasi na kuliirabia hili, ukimpa msomi wa Kiarabu atasoma hivi. Angalia atakavyosoma, atasomaje? Uhibbu Zaidan wa Amran wa marartu bi Khalidin wa Bakrin. Hawezi kusomaje? Hawezi kusoma wa marartu bi Khalidin wa Bakran, akasema kwamba neno Bakran limeunganishwa na neno Amran kwenye sentensi ya kwanza. Naomba nirudie tena mfano wa Kiarabu huu. Huu mfano wa Kiarabu una sentensi tatu. Sentensi ya kwanza inasema hivi: ayuhannasu, enyi watu. Sentensi ya kwanza. Uhibbu Zaidan wa Amra, sentensi ya pili. Sentensi ya tatu, wa marartu bi Khalidin wa Bakrin, sentensi ya tatu. Tuje kwenye sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza inasema ayuhannasu, enyi watu. Sentensi hii inafanana kwenye aya ya udhu na pale Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila sala, enyi Waislamu mkitaka kuswali. Sentensi ya pili, uhibbu Zaidan wa Amra, nampenda Zaidan. Angalia imenasibishwa hiyo fataha. Amran imenasibishwa fataha, katikati kuna wao wa Amra. Sentensi hii ya pili inafanana na ile aya ya udhu inayosemaje? Sentensi ya pili, faghasilu wujuha, imenasibishwa hiyo fataha wujuhakum, wa aidi ya imenasibishwa vile vile wujuha aidi ya. Sentensi ya tatu, wa marartu bi Khalidin wa Bakrin, inafanana na wamsahu biruusikum wa arjulakum au wa arjulikum. Kwa hiyo sasa Ili neno wamarartu kwenye sentensi ya tatu sasa, Wamarartu bi Khalidin wa Bakrin, Mwarabu ukimpa hii ibara atasoma hivi, wamarartu bi Khalidin wa Bakrin, atasoma hivyo. Hatosoma wamarartu bi Khalidin wa Bakran. Tukimuuliza Bakra anasemaje? Anasema hii imesomwa Bakra kwa sababu imeathiriwa ni ile sentensi ya pili. La, yani uhibbu Zaidan wa Amran wa marartu bi Khalidin wa Bakran. Mwarabu hasomi hivyo, na Mwarabu atakayesoma hivyo ni Mwarabu wa Kizaramu, Warabu wake haujakamilika. Kwa hivyo sasa, baada ya kulitambua hilo na kuzitambua sentensi tatu zile na kutambua ya kwamba hili neno la karibu ruusikum ndiyo lende sambamba na neno arjula, kama ilivyokuwa sambamba neno wa marartu bi Khalidin wa Bakrin. Hili la kwanza. Baada ya kutambua hivyo, tuje kwenye nukta muhimu nyingine vile vile ya kwamba maulama wa lugha ya Kiarabu wamebainisha na wakatamka wazi wazi ya kwamba asli ya lugha ya Kiarabu kunapokuwa na vitendakazi viwili, kitendakazi cha kwanza kiko mbali ambacho ni ile sentensi ya kwanza faghsilu, na kitendakazi cha pili kiko karibu ambacho ni wamsahu. Warabu wanasema Kiarabu fasaha cha kumuathiri huyu lazima kiwe ni kitendakazi cha karibu. Kwa hivyo kwenye aya lazima awe aliyemuathiri arjula ni neno wamsahu na wala sio neno faghsilu. Tumepatana vizuri hapo eh? Natoa mfano mwingine eh? Ala kuli hali, mfano huu mzuri tu uko wazi. Kwa hivyo mpaka hapa tunabainisha ya kwamba amil aliyemuathiri neno arjulakum ni neno wamsahu, na hili neno tunao uwezo wa kulisoma kwa kisra, yani arjuli, ikiwa na maana limeatifishwa au limeunganishwa kwenye neno ruusi. Kwa hiyo kule ni wamsahu biruusi, tunao uwezo wa kusoma arjuli, wamsahu biruusi wa arjuli, linakuwa neno arjuli limeunganishwa kwenye tamko la ruusi. Lakini vile vile tutakaposoma wa arjula, bado neno hili linaunganishwa vile vile na neno ruusi. Kwa nini? Kwa sababu neno ruusi hapa lilipo, lipo mahala panasbu, lipo mahala pafataha, kwa sababu asili yake ni wamsahu ruusa, yani asili yake ni wamsahu ruusa wa arjula. Nifupize ili ieleweke vizuri zaidi, kwa maana Ya kwamba katika nahau, yani tukija nahau hapa, lau mtu akituambia nahau inasema mguu unaoshwa, sisi tunasema la, mguu bado unapakwa hata kinahau. Kwa nini? Kwa sababu neno arjulakum limeunganishwa, limeatifishwa na neno ruusa, ruusikum. Limeunganishwa vipi? Limeunganishwa kwa sababu neno ruusikum asili yake ni nasbu, asili yake ni fataha, kwa sababu liko mahala pa mafuulun bihi. Na tukisema ruusi kwa kisra, arjuli kwa kisra, limeunganishwa kwenye tamko la ruusi. Tamko la ruusi limekuwa na kisra kwa sababu ya herufi ya jari be, biruusi. Kwa hiyo kwa ibara nyingine nzuri, vyovyote utakavyosoma, ukisoma wamsahu biruusikum wa arjulakum, hili neno arjul limeunganishwa na ruusi. Ukisoma wamsahu biruusikum wa arjulikum, limeunganishwa na neno ruusi. Kwa hiyo hukumu ya ruusi ni nini? Hukumu ya ruusi ni kupaka. Kama hukumu ya ruusi ni kupaka, ndiyo hukumu ile ile ya mguu ni kufanyaje? Ni kupaka. Kwa hivyo hoja ya nahau hapa vile vile inabatilika. Kwa hiyo nahau haikusaidii kwenye kuosha mguu. Sawa sawa. Dhahiri ya Qur'ani haikusaidii kwenye vile vile kuosha mguu, kwa sababu dhahiri ya Qur'ani ukisoma inasema hivi: wamsahu, na pakeni maji, biruusikum, vichwa vyenu, wa na arjulakum, miguu yenu. Osha iko wapi? Bwana Mwarabu, hakuna kuosha hapo. Na ndiyo maana Sheikh Abdullahi Al-Farisi kwenye tafsiri chapa ya kwanza, naomba mkaisome hiyo tafsiri chapa ya kwanza, Sheikh Abdullahi Al-Farisi kwa kuwa madhehebu yake ni kuosha mguu, akaweka mabano, akaandika neno osha, akaweka mabano osha. Nini maana ya mabano? Mabano na maana ni neno kando amelileta yeye kwa anavyoona yeye, sio inavyosema aya. Ni rai ya Sheikh Abdullahi Al-Farisi, Mwenyezi Mungu amrehemu, anavyoona yeye ni kuosha, akaweka neno osha. Wa ila aya inasema paka. Na aliyeitafsiri Qur'ani akaandika wamsahu biruusikum, na pakeni maji vichwa vyenu, wa arjulakum, na osheni miguu yenu, hajui Kiarabu. Narudia tena hapa, aliyeandika tafsiri ya Qur'ani, aliyeandika tafsiri ya Qur'ani ya Kiswahili au ya Kiingereza au ya Kifaransa, alafu akatafsiri akaandika hivi: napakeni maji vichwa vyenu naosheni miguu yenu, huyo hajui Kiarabu wala haijui Qur'ani wala sio mufassiri wa Qur'ani. Nasema hivyo na ninayasema kwa ilmu, sio kwa ujasiri na wala sio kwa uvutano na mbishano. Nataka nitaje maneno ya Al-Imamu Al-Fakhru Razi, mmoja katika viongozi wakubwa wa Ahlus Sunnati wal Jamaa na mmoja katika wanawazuoni wakubwa wa Kisuni, kwenye tafsiri yake inayoitwa At-Tafsiru Al-Kabir au kwa jina jingine Mafatihul Ghaib. At-Tafsiru Al-Kabir ina juzuu ya 11 ukurasa wa 161. Fakhru Razi anasema hivi: yajuzu an yakuna amilu nasb fi qawlihi arjulakum huwa qawluhu wamsahu. Inajuzu kuwa kilichomuathiri arjulakum, kilichotenda kwenye neno arjulakum ni wamsahu.
Wayajuzu an yakuna huwa qawluhu faghsilu, na inajuzu kuwa ni neno faghsilu, yani sentensi ya pili badala ya sentensi ya tatu. Lakina alamilaini idha ijtamaa ala ma'mulin wahid, lakini vitendakazi viwili ambavyo ni wamsahu na waghsilu, faghsilu, vikikusanyika kwenye mtendewa mmoja ambaye ni arjula, faghsilu, osheni, anamtaka arjula, wamsahu, pakeni, anamtaka arjula. Ni vitendakazi viwili hivyo vinamtaka mtendewa mmoja. Kana i'malu al-aqrabi aula, kilugha ya Kiarabu inakuwa kumtumia yule ambaye yuko karibu zaidi ni bora, yani kukitumia kitendakazi kilichokuwa karibu ni bora zaidi, na kilichokuwa karibu na arjula ni wamsahu, ni wamsahu, kwa sababu faghsilu yuko mbali, wamsahu ndiyo yuko karibu zaidi na arjula. Fawajaba an yakuna amilu nasbi fi qawlihi arjulakum huwa qawluhu wamsahu. Kwa hivyo imepasa kuwa aliyemuathiri arjulakum kwenye neno wamsahu, arjulakum aliyemuathiri ni neno wamsahu. Fathabata anna qawlahu wa arjulakum binasbi llami tujibu lmasah. Kwa hivyo inathibitisha ya kwamba neno arjulakum kwa fataha ya arjula, kwa nasbu ya arjula, inalazimisha mguu upakwe katika udhu. Haya ni maneno ya Alimamu Lfakhru Razi, alimu wa Kisuni. Kwa ibara nyingine fupi zaidi anasema hivi, kwa ibara nyingine fupi zaidi anasema hivi, hata nahau haikusaidii kwenye kuosha mguu, nahau inakusaidia kwenye kuupaka mguu na wala sio kwenye kuuosha. Kwa hivyo kama hali ndiyo hiyo, kama hiyo ndiyo hali, haturuhusiwi sisi kuacha misingi ya lugha ya Kiarabu. Kama hali ndiyo hiyo, haturuhusiwi sisi kuacha misingi ya lugha ya Kiarabu. Msingi wa lugha ya Kiarabu unasemaje? Msingi wa lugha ya Kiarabu unasema tunapokuwa na vitendakazi viwili vyote vinataka kuliathiri neno moja, kitendakazi cha karibu ndicho kitumike, sio kitendakazi cha mbali. Na kitendakazi cha karibu hapa ni wamsahu, ambayo maana yake ni kupaka mguu. Kwa hivyo hatuwezi sisi tukaacha misingi ya lugha ya Kiarabu pasi na kuwa na dalili ya kisheria inayotosheleza. Na kama nilivyosema, narudia tena, aya hii kama utakwenda kuiweka mbele za Mwarabu wa kawaida ukamwambia Mwarabu hebu soma, atakuambia hii aya haifahamishi chochote isipokuwa kupaka. Bali si Mwarabu wa kawaida, nenda kwa Mswahili iandike kwa lugha ya Kiswahili, nenda kwa Mswahili ambaye kichwa chake kiko salama, atakuambia hii aya maana yake ni kupaka. Na ndiyo maana unaipata hii aya imejaribu kubainisha na kugawa viungo, ya kwamba katika udhu kuna viungo vya kuoshwa na kuna viungo vya kupakwa. Ukiangalia sentesi ya pili inazungumza viungo vya kuosha, faghasilu wujuhakum wa aidiyakum, osheni nyuso zenu na mikono yenu.
Ukija kwenye sentesi ya tatu na ya mwisho ni viungo vya kupaka, wamsahu biruusikum wa arjulakum, na pakeni baadhi ya vichwa vyenu na miguu yenu. Aya iko wazi wala haitatizi. Kwa hivyo, kwa kumalizia, tuseme wazi wazi pasi na shaka kwamba aya ya udhu ni aya muhkama, ni aya ambayo iko wazi, haina shaka wala haina wasiwasi wowote ya kwamba mguu katika udhu unapakwa. Hilo la kwanza. Kama ambavyo tumetambua, je, mivutano ya kuosha na kupaka ilikuwepo wakati wa Mtume? La, tumetambua ya kwamba haijakuwepo wakati wa Mtume. Wakati wa Mtume watu wote walikuwa wanapaka kwenye udhu. Tumeona hilo limekuja baadaye. Kama ambavyo tumeona vile vile kwamba ni nani aliyeleta jambo la kuosha, tumelitambua vile vile, na tumetambua vile vile ya kwamba sababu ya kupaka, tumetambua ya kwamba sababu ya kupaka sababu ya kuosha tumeizungumza vile vile, tumeishiria kwamba ni moja kati ya sababu tatu, na tukataja moja ya sababu, viongozi waliotawala hususan wa Bani Umayya waliwalazimisha watu na kuwataka watu waoshe mguu badala ya kuupaka mguu. Kama vile ambavyo tumesema, huenda mtu akasema, lakini shekhe, mbona kuna hadithi kwenye Bulughul Maram zinazungumza kwamba Mtume alikuwa anaosha mguu? Tumesema vile vile la, hadithi hizi zimefutwa. Zimefutwa ni kitu gani? Zimefutwa ni aya ya 6 ya Maida ambayo ndiyo sura ya mwisho iliyoshuka katika sura za Quran na ambayo inafahamisha ya kuoshwa, ya kupaka mguu badala ya kupaka, na hakuna aya nyingine. Na mwisho tunakokoteza ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameondoka duniani na akatuachia vizito viwili. Kizito cha kwanza ni Kitabullah, akasema maneno yake yatakayobakia milele, inni tarikum fikum thiqlaini, hakika mimi ninawaachilieni vitu vizito viwili. Kitab Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, hablum mamdudun minas samai ila al-ardi, ni kamba ya Mwenyezi Mungu ambayo imenyooka hipo hapa duniani na iko mpaka ardhini. Cha pili, wa itrati ahla baiti, na kizazi changu na ahali baiti wangu ambao ni maimamu 12. Maimamu 12 ndiyo aliyowaacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hadithi iliyopokelewa na Waislamu wote, Mashia na Masuni, kwa idadi kubwa mno, ya kwamba Mtume kabla ya kuondoka kwake aliwataja watu akasema, Uislamu wa Mtume, Uislamu wangu muchukue kutoka kwa watu hawa. Watu hawa ni maimamu 12 au makhalifa 12. Hawa nao wametufunza kwamba katika udhu mguu unapakwa na wala haukoshwi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tuonyeshe haki na utupe ujasiri wa kuweza kuifuata haki. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, na utuonyeshe batili vile vile na utupe ujasiri wa kuweza kuiacha batili. Rabbana atina fi dunya hasana, Mungu tunakuomba hapa duniani tupe mambo mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira tupe mambo mazuri, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.